Risiti tunazopewa zinaanza tarehe 1 mwezi wa 4 hadi tarehe 31 Disemba. Vile vile kama tunavyopewa leseni za uvuvi zinaanza tarehe 1 mwezi wa 4 hadi tarehe 31 Disemba, na leseni za maboti iko hivyo. Sasa tulipopata barua hii mwezi huu uliokuwa naisha, ikituagiza kwamba mwisho wa mwezi huu tusitishe hizo shughuli na sisi tuondoke pale, tukaona hatuendi sawa na mikataba ile ya serikali, kwa sababu leseni ni mkataba wangu mimi na serikali. Ninapovua nikiwa na leseni, maana yake niko sehemu salama. Ninapokaa pale nikiwa nimelipia yale makazi, maana yake nipo sehemu salama. Boti langu nimelipia, maana yake nafanya shughuli zangu katika mazingira salama. Barua hii ya kututaka tuondoke mwisho wa mwezi, tuliona moja kwa moja sio salama kwetu.
Kwa hiyo tukaona kuna namna fulani hujuma tunafanyiwa sisi baadhi ya watu ambao labda tunalengwa, hususan kwenye ukanda ule. Mheshimiwa, nikwambie kuna ule kama ukabila, sisi tunaotoka mbali tuna yani kama vile tunanyanyapaa vile, yani tunashughulikiwa kabisa.
Ni kweli kutokana na taratibu ambazo tumezipokea za kuhusu ufungaji na ufunguaji wa ziwa ndio iliyopelekea hata kwenda kuwaeleza wavuvi na wadau wote wa samaki kwamba tutahitajika kufunga ziwa tarehe 30 mwezi wa 9. Na taarifa hizi tuliwapelekea sio tu kwa barua, bali tulienda tukazunguka katika kila mwalo, tukazungumza, tukaelezana utaratibu ulivyokuwa na barua ikawa imefuata. Hilo tumelifanya, lakini bado tuliendelea kupokea maagizo kwa mkuu wa wilaya ambaye baada ya hapo vile vile kuna maagizo ametuachia ambayo tutafanya utekelezaji na taarifa zitatoka kwake.
Na wewe umeshatoa leseni na unajua umetoa leseni na unajua mabadiliko yalikuwepo na ukusema kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Mabadiliko yoyote yatakayotaka kutokea sasa hivi mkipewa kutoka katika wizara yenu husika, andaeni wananchi, msitekeleze kabla ya kuandaa wananchi. Pili, yani maagizo ambayo mnayo na mnayafanya katika utaratibu ambao ni mbaya sana wa kikatili na kusumbua watu. Acha. Leo niko vizuri, lakini nyinyi itakiwa ni wakabidhi TAKUKURU washughulike na nyinyi, na yale matokeo niombe wizara kwamba Wizara ya Mifugo katika watu wote nyinyi mnao wa kufanya hii kazi, hawa hawafai. Ni afadhali ukutane na msaidizi wa shetani kuliko hao. Hamwezi kufanya watu wa Tanzania wenzenu wanaofuata sheria za nchi kana kwamba wao ni yatima. Uvuvi katika ziwa Manyara, wale waliko kwenye kambi zile kambi sio za Umoja wa Mataifa za wakimbizi, ni Watanzania wamekuja kutafuta riziki yao. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo waandaeni, lakini kwa sasa hivi waacheni mpaka hizo leseni ambazo mliwapa zifikie ukomo.